Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli yale yaliyotokea Kilifi County siku ya sherehe zao za Wamijikenda ni aibu, kumaanisha jamii ya Wamijikenda wenyewe kwa wenyewe ni watu wa kusalitiana. Kwanza. Pili, tumemwona mwenye kuandaa tamasha hili alikuwako ni dada yetu Aisha Jumwa. Alipoandaa tamasha hili na kumpigia bwana Mung'aro, Mung'aro aliona Aisha Jumwa atajijenga kisiasa, na yeye alikuwa amesema atasafiri kwenda Kwale County, lakini hakuenda. Washauri wa Mung'aro walimwambia kuwa hii function unamwachia Aisha Jumwa yuaiandaa, atajijenga nini kisiasa. Baada bado siku tatu function ile ifanikiwe, Mung'aro akampigia Aisha Jumwa kwamba county watajitolea na wao nusu kwa nusu, lakini Aisha Jumwa akamwambia kwamba mimi nishamaliza, lakini function wewe ndio utakuwa master of ceremony kwa sababu wewe ndio governor wa wapi? Wa Kilifi. Aisha Jumwa hakuwa na matatizo. Matatizo yalianzishwa na Mung'aro kwamba kila kitu alichoandaa ni Aisha Jumwa. County kitu kilichojitolea ni ng'ombe na hicho chakula tu, lakini kila kitu big screen nini, kila kitu ni Aisha Jumwa. Kwa hiyo Mung'aro wacha kuwadaa wananchi wa Kilifi County. Alafu tukamwona ndugu yetu Owen Baya wa kwanza kushauriwa na kuhusu masuala haya, alishauriwa na Aisha Jumwa ni Owen Baya, lakini angalieni Owen Baya anavyomsaliti Aisha Jumwa, kumaanisha Owen Baya alikuwako aliona raha Aisha Jumwa alipofutwa uwaziri. Women rep wa Kilifi County, yale matamshi aliyoyatoa kumaanisha alikuwa hana raha na Aisha Jumwa kupatiwa wadhifa wa uwaziri. Angalieni ndugu moja hawa wanasalitiana. Owen Baya, huwezi kujifananisha siasa zako na Aisha Jumwa. Aisha Jumwa alimuuza rais Kenya mzima. Wewe Owen Baya ulibahatika tu, lakini mwenye kuleta nguvu nyingi ndani ya Kilifi County ni dada yetu Aisha Jumwa. Lakini Owen Baya, yale uliyozungumza leo kwa chombo cha habari ni masikitiko kwamba ati wewe Owen Baya huwezi kuketi meza moja sahihi na Aisha Jumwa. Kwa hiyo huu ni unafiki wa hali ya juu sana, kwa sababu huyu ni mwanamke, huwezi kumdhalilisha kwamba huwezi kukaa naye, kumaanisha huwezi kukaa wewe hata na bibi yako na dadako Owen Baya. Kwa hiyo haya matamshi ya Owen Baya yanamdhalilisha dada yetu Aisha Jumwa, kumaanisha wewe Owen Baya pale ulipopata umetosheka. Na huyu dada yetu kufutwa kazi uwaziri, Owen Baya unafurahikia wewe Owen Baya. Kwa hiyo Owen Baya, mimi sikuelewi wewe ni kiongozi wa kuteka sehemu gani? Kwa sababu haya matamshi tulio kunakili wewe Owen Baya ni matamshi ambayo unafurahikia Aisha Jumwa kufutwa kazi ya uwaziri. Pili, ndugu zanguni, Waziri Dan Manyala, ni aibu barabara ya kwa Karama, yale barabara vile ambavyo iko, hali ambayo iko ni mbaya sana. Kwa hivyo hatukufurahikia barabara hii ambavyo iko ndani ya Karama, kuhadaa wananchi kwamba unatengeza barabara kwa Karama na hamna kitu chochote ambacho kinaendelea. Mvua kidogo maji yamejaa. Kwa hivyo huu ni udhalilishaji. Tumeenda mpaka Lasco, tumeona ile njia ambayo ilikuwa umetengeza ya drainage yote ni zero, kumwadaa mwananchi na fedha za county government za wananchi wa Mombasa kufujwa. Kwa hivyo ndugu yetu Dan Manyala, hii sasa unaoifanya ya kudhalilisha wananchi sehemu zao ni mbaya sana. Tatu, mimi sifurahiki kwamba leo tunaona baadhi ya mabaharia wanaochaguliwa katika nyadhifa za mabaharia si watu walio qualify kuwa mabaharia. Sekta ya walimu inaongozwa na walimu. Sekta ya baharia yatakikana iendeshwe na mabaharia. Leo baharia anaongoza chama cha mabaharia, hajawahi kupanda meli hata siku moja kusafiri. Kwa hiyo huu ni mchezo unaochezwa na baadhi ya wakuu ndani ya nini, ya serikali, kwamba huyu alipatwa wadhifa ya kuwa mkubwa wa chama cha mabaharia Mombasa hajasomea, hana tajriba yoyote ya ubaharia wala hajasafiri na meli, kumaanisha mtu from nowhere aweza kuendesha chama cha walimu? Haiwezekani. Daktari huendeshwa na daktari, Leo mabaharia waendeshwa na mtu kanjanja Fanaleki. Kwa hivyo tusidanganyaneni ndugu zanguni, kila kitengo kina kazi yake na kila department ina muhusika wake. Kitu chengine ndugu zanguni, mimi nahuzunika sana na jamii ya Walamu jinsi wanavyogombana kwa sababu dada yetu Ruwaida zile kazi anazozifanya kwa ajili ya watu wao. Lakini tunaona Lamu West vile imerudi nyuma, wala baraza hili la Lamu halioni uchungu kwa kule Lamu West hakuna maendeleo. Wao kazi yao ni kumpiga vita dada yao Ruwaida. Leo kama Ruwaida anasema ndugu zao walisumbuliwa na shifta mpaka kule Kiunga, ardhi ile ilikuwa ina rasilimali nyingi, ndugu zetu wanahamishwa, wakihamishwa, ndio ana motion anataka kupeleka ndani ya bunge kwamba ndugu zetu hawa wafidiwe kwa kudhalilishwa na serikali zilizopita na mpaka sasa. Leo ndani ya Lamu unaona watu wanasafiri kutoka Mombasa kwenda Lamu mpaka wasachiwe. Kwani kuna makosa gani kwenda Lamu? Ni kitu gani wanasachiwa? Kwa hiyo ni udhalilishaji wa hali ya juu kwa ndugu zetu wa Lamu. Kwa hivyo Lamu kuna rasilimali nyingi, ndio kaona intimidation ni nyingi sana. Kitu chengine ndugu zanguni, tunamwona ndugu yetu Hussein Khalid, zile nguvu anazozitoa kule Nairobi kwa wale vijana waliopotea, hakutuonyesha sisi kama wakazi wa Mombasa hapa ndugu zetu walipokuwa wakipotea. Kuna ndugu yetu Ahmed alipotea mpaka ikawa juu juu ya lori, mpaka leo Ahmed huyo hatujamuona. Leo Hussein Khalid yuenda pigana kifua katika mahakama Nairobi kwa sababu ya vijana waliopotea Nairobi. Lakini hapa kwao Mombasa wangapi wamepotea? Tuko na msukumo alioleta kama vile alivyopeleka Nairobi. Leo ndani ya msikiti Masjidi Musa ndugu zetu walipoteza maisha. Hussein Khalid, wewe uko nchi gani? Hatukuona ukiyazungumzia. Vijana wamepotea wangapi ndani ya Mombasa, Hussein Khalid? Lakini leo tutakuona Nairobi, ule msukumo unaupeleka Nairobi kwa vijana wamepotea, Mombasa wamepotea wangapi? Kwa hiyo mbona upiganii masala ya antitera kifungu hichi kiondolewe ndani ya bunge? Leo unakwenda kuona wale ni bora kuliko ndugu zetu hapa Mombasa waliopotea, ndugu yetu Hussein Khalid. Zile nguvu wewe na kina Boniface Mwangi, mbona mkuzileta Mombasa ndugu zetu wakipigwa marisasi Masjidi Musa, ndugu zetu wakitolewa chini ya mivungu ndani ya Mombasa, hatukukuwa na nguvu hizo ambazo zipeleka Nairobi ndugu yetu Hussein Khalid. Kitu chengine ndugu zanguni, kwamba Mombasa lazima safari hii watu waje na umoja. Mimi nimepigiwa simu kutoka Ulaya, naulizwa kwamba wakazi wa Mvita walifikiria nini kumchagua huyu Boy Scout. Nikawaambia walikuwa kwa kila mabiriani, walikuwa kwa kila mabiriani, na mistake hii watakapoiregelea ni wao wenyewe. Lakini yuko kijana ambaye amejitolea wazi wazi kuonyesha kazi ndani ya Mvita, vijana wapate makazi, wapate elimu nzuri, mashule yatengezwe vizuri, kila mmoja afurahikie utawala wa mbunge huyo anayekuja ndani ya Mvita. Lakini leo Boy Scout akikupata na kashifa kidogo, wewe umkaa na Omar Shalo anakufuta kazi. Sasa huo si uongozi, si uongozi. Utakapomuona wewe kiongozi akikuona wewe watembea na mpinzani wake hakutaki, huyu si kiongozi. Boy Scout, Boy Scout si kiongozi. Boy Scout anaangalia maslahi yake kama yeye, lakini si maslahi ya wananchi wa Mvita. Kitu cha mwisho ndugu zanguni watu wa Lamu, tunawaomba leo, kama kweli Lamu wanahitaji kujikomboa, gavana wa Lamu watu wakazi wa Lamu niliwaambia Issa Timamy anaondoka leo, mumepropose nani atakuwa gavana 227? Na kama swala hili hamjalifumbua, huyu deputy governor lazima Timamy achague Mwanaki, kwa sababu ndani ya Lamu angalieni ile kazi ambayo mnampatia tabu Captain Ruwaida, kwa sababu mbunge ni yeye kipekee yake Captain Ruwaida. Lakini leo kama deputy governor bado wako ni mwenyeji. Leo angalieni zile mambo aliyotetea Ruwaida, ameshinda governor Timamy, lakini Timamy hayaoni, yeye anaona, lakini kazi kubwa anayoifanya ni dada yetu Ruwaida Ndani ya Lamu, lakini lao mngalichagua Lamu West Mwanati, basi Lamu ingelikuwa Ulaya. Lakini wapi, nyinyi kila kukicha mnamuhujumu utendakazi wa nani? Captain Ruweida anawatengezea barabara, anatetea mabaharia, anatetea wavuvi, mambo mengi anatetea Captain Ruweida. Lakini baniani mbaya, kiatu chake ni dawa. Kitu cha mwisho ninachomalizia kwa gavana wa Mombasa kwamba anasema upwani, upwani gavana, na wewe hakuna mwanati hapa hata mmoja, Talanta Taifa waziri hakuna. Leo unalilia wanatigani ndani ya Mombasa? Leo wewe wazungumzia ya Kilifi, Kilifi ni wao kwa wao wale, lakini Mombasa nipe jamii hapo, waziri ni nani wewe? Gavana, gavana cha kutoa dawa boss. Kwa hiyo gavana, kwanza angalia kule Kilifi, mawaziri ni wao. Mombasa Talanta Taifa hata mmoja hakuna. Hata nominated councillor hakuna. Tulikwambia umchague Istanbul, ingawa nominated councillor yalikushinda kwa sababu ya upigaji kura. Leo wajutia ati oh, tuwe na umoja gani na wenyeji wewe hapa huwataki. Gavana wenyeji wa hapa wazaliwa Mombasa huwataki, wataka wale wale mnaowatumia kisiasa. Kwa hiyo gavana umefeli pakubwa mno. Leo hakuna Mchangamwe, hakuna Mchangamwe waziri, hakuna Mjomvu waziri, hakuna Mtangana waziri. Wewe ugavana sehemu gani wewe? Ati upwani gani ambao unataka ama mwanati upo unaotaka wewe? Sisi tunakwambia kwamba kuna viongozi wengine ndani ya Mombasa Wachangamwe walikufa na wao, walikufa na yeye huyu kiongozi. Leo anataka kuwasaliti Wachangamwe wenzie kwamba 227 Wachangamwe lazima wachague Mchangamwe, lazima wachague Mchangamwe. Lakini wewe kiongozi ambao uko hapo, pia jamii yako ya Mchangamwe hutaki awe mbunge. Wewe kiongozi kutoka sehemu gani? Na Wachangamwe wamekufa na wewe, walikupropose wewe uwe mbunge wa Changamwe. Leo unataka kuwasaliti Wachangamwe. Wewe mbunge unataka kuwasaliti Wachangamwe kwa sababu kuna Mchangamwe anayetaka kiti cha ubunge ndani ya Changamwe, wewe humtaki kwa maslahi yako. Lakini tumekuonea mbali sisi ndugu zetu wa Talanta Taifa. Wewe mbunge tumekuonea mbali sana. Kwa hiyo ndugu zanguni wa Lamu, lazima mumtambue huyu mama Captain Ruweida kwamba ndiye mtetezi wenu, ndiye mtetezi wenu wa kila jambo. Kwa hiyo msife moyo, Captain Ruweida amesacrifice. Maana kuna wengine kiongozi ni kiongozi, ana watoto, hana watoto, bora akupatie huduma, bora akupatie huduma. Shukran sana.